Yanga ameendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi mchezo wa siku ya jana ambao waliucheza dhidi yao na Mtibwa Sugar. Mtibwa walikuwa nyumbani kwenye dimba la Jamhuri. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wamezungumza jambo pia kufuatia matokeo ambayo klabu hiyo imeweza kuweza kuyapata ama matokeo ambayo wameyapata kwenye mchezo uliopita. Ni mchezo mwingine wa pili mfululizo wanapata matokeo ama wanaondoka na alama tatu muhimu. Yako mengi zaidi pia ambayo nitakufahamisha hapa kupitia Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila niseme asante kama tayari ulishakwisha kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine pia yeyote wa karibu yako. Unaweza kutufollow kwenye Twitter na Instagram Voice Kitaa TV, pia ukaendelea kuweza kupatia baadhi ya updates huko ambazo tunaendelea kuweza pia kuzichapisha. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kuni follow kwenye Instagram au ni mention kwenye Twitter ukurasa wangu binafsi wa Realboy Eva ni REALBOYEVA Eva, Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Na kubwa zaidi ni kuhusiana na wiki ambavyo imeanza vizuri, hasa kwa mashabiki wa timu ya wananchi na izungumzia Yanga mara baada ya siku ya jana kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Licha ya kwamba ni ushindi mwembamba, lakini Yanga wanachoangalia wao ni alama tatu muhimu, ndo kitu pekee ambacho wanakitazama kwa hivi sasa. Sasa mara baada ya matokeo hayo ambayo Yanga wamefanikiwa kuweza kuyapata ama waliweza kuweza kuyapata katika mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara, uongozi wa Yanga umeweza kuweza kutoa pongezi kwa wachezaji, lakini pia mashabiki na wapenzi kwa ujumla wa klabu hiyo kwa jinsi ambavyo wameendelea kuweza kuiunga mkono klabu yao ama kuendelea kuweza kuisapoti timu yao kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga SC, yani Yanga Sports Club. Wameandika hivi: shukrani na pongezi kwa mashabiki wetu, wanachama na wapenzi wa Young Africans Sports Club kwa ujumla kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar. Daima mbele, nyuma mwiko, timu ya wananchi. Ndivyo ambavyo Yanga walichapisha ujumbe huo kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa ajili ya kuweza kuwapongeza mashabiki lakini pia wapenzi na wanachama wa chama hilo la wananchi. Sasa kwa upande wa ofisa uhamasishaji wa klabu hiyo, namzungumzia Nugaz pia ambaye aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii pia wa Instagram, na ameandika hivi: alhamdulillah, alama tatu safi bila makando kando. Shukrani sana kwa wachezaji na kikosi kizima Yanga Sports Club, wanachama, wapenzi na mashabiki kwa ushindi. Kongole kwa Mtibwa Sugar kwa kuonyesha kiwango cha hali ya juu sana cha ushindani. Ndivyo ambavyo ameandika Antonio Nugaz, alafu akamalizia kuandika we are green and yellow, alafu daima mbele nyuma mwiko. Ni ujumbe wa Antonio Nugaz kwa kufuatia matokeo ambayo Yanga waliweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wao siku ya jana ama kwenye mchezo wao ambao umepita, na baadhi ya jumbe mbalimbali ambazo pia zimeweza kuandikwa na baadhi ya viongozi. Mwingine ni Hassani Bumbuli ambaye ameandika hongera sana vijana, alafu aka mention captain ambaye ni Lamine Moro, lakini pia wachezaji wote wa Yanga amewapongeza. Pia Hassani Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga mara baada ya klabu hiyo kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi ama kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Labda nikukumbushe tu kikosi ambacho kocha Zlatko Krmpotić kimempa matokeo kwenye mchezo siku ya jana. Golini alikuwepo Metacha Mnata. Mabeki ambao aliwatumia ni Kibwana Shomari kwa upande wa kushoto, lakini upande wa kulia ni Yasini Mustafa. Alafu katikati alicheza pacha ya Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto upande wa safu ya mabeki. Alafu kwa upande wa viungo alianza Mukoko Tonombe, Zawadi Mauya, Faisali Abdalla Salum Feitoto alikuwa katika safu ya kiungo, huku washambuliaji wakiwa ni Michael Sarpong, lakini pia Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos ambaye amecheza kwenye mchezo siku ya jana takriban dakika 68 hivi, si dakika zinazopungua hizo, aliweza kuweza kucheza katika mchezo huo pamoja na Tuisila Kisinda. Kwenye mbao ndefu ama wachezaji wa akiba alikuwepo Faruk Shikalo, Adeyum Salehe, Abdulaziz Makame Bui, Haruna Niyonzima ambaye aliingia dakika ya 90 kabisa za nyongeza zile, aliingia kuweza kuchukua nafasi, nafikiri ilikuwa ni ya Tuisila Kisinda ambaye alionekana kuweza kutoka nje mara baada ya kuweza kuchezewa foul na akatolewa. Lakini Yakuba Son pia aliingia, Deus Kaseke alianzia benchi pia, pamoja na Ditram Nchimbi. Hao ndio wachezaji ambao walikuwa kwenye wachezaji wa akiba wa Yanga. Kwa maana hiyo sasa, kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuweza kuyapata kwenye mchezo huo uliopita, wamekwepo sasa, wamepanda ama wamesogea katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Azam wanalambalamba ndio ambao vinara kwenye ligi kuu, alama 12 mpaka hivi sasa, alafu wakifuatiwa na bingwa mtetezi Simba ambaye kwenye michezo minne iliyocheza mpaka hivi sasa amekusanya alama 10, lakini Yanga katika nafasi ya tatu na wao wakiwa na alama 10. Tofauti yao na Simba ni magoli ya kufunga tu ndio ambayo yanawatofautisha, lakini alama wanalingana ama msimamo kwa jinsi ambavyo unaonekana. Kituo kinachofuata nafikiri itakuwa ni uwanja wa Mkapa, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Angalia ratiba hapa, kama haitakuwa hivyo basi nitakufahamisha, lakini nafikiri ndio mchezo ambao utafuata, utafungua ukurasa wa mwezi wa 10. Nitoe big up kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Patrick Dominic, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Hilde Mbilinyi, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Francis Jacob pamoja na Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi. Nafasi ni ya kwako pia kuweza kuandika maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.